Lakini Mungu, nilikutana na kijana wa miaka 24, alikuwa anaabudu vizuri kanisa la EAGT. Lakini baada ya kufiwa na baba yake akawa ameacha ibada kabisa, hasali, hataki tena mambo ya dini, yuko kwenye maisha yake ya pombe na nini. Mama yake amehangaika naye sana, jaribu kumrudisha, imeshindikana. Basi siku moja nikakutana naye baada ya mama kumshawishi sana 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 sana. Basi alivyokuja hapo anasema, mimi nimekuja tu kwa heshima ya mama, lakini sitaki kuongea na wachungaji. Nikamwambia kwa nini? Anasema Mungu simtaki tena. Na mama naye alisikia siku moja nikitoa kisa nikiwa Tegeta cha mtu pia ambaye alikuja hivyo hivyo. Kwa hiyo mama akavutiwa akasema labda mchungaji ataongea na mtoto wangu atanielewa. Nikamwambia kwa nini humtaki Mungu? Akasema Mungu alimuua baba na akatuacha tukiwa wadogo, tumehangaika na nini. Huyu Mungu nimeamua nisimpende kabisa na simtaki. Nikamuuliza baba alikufa wakati gani? Akanisimulia na mateso aliyopitia, dhuluma. Nikamwambia nani alisema baba alimuua, ani Mungu alimuua baba yako? Akasema mchungaji. Mchungaji alisemaje? Anasema kwenye mahubiri yake siku hiyo. Akasema Bwana amemtwaa. Kwa hiyo anasema kwa hiyo mimi huyu Mungu simtaki. Nikamwambia kwa kweli na mimi nakuunga mkono pia. Mungu aliye wa baba yako achana naye. Hakufai. Maana muda si mrefu atakuua na wewe pia. Huyu kijana ndiye aliyesababisha nikaenda kuhubiri kanisa la EAGT baada ya kurudi kanisani. Sasa sikiliza vizuri ndugu zangu. Shetani anakuingiza kwenye matatizo. Unaomba kwa staili ambayo sio, hupati majibu. Majibu yakichelewa anakunongoneza. Mungu hakusikii. Kwa hiyo kuna watu tu ambao Mungu anawasikia ila wewe hakusikii. Tena nakwambia wewe una dhambi nyingi sana kiasi kwamba hata Mungu hawezi kusikia. Na ujue shetani anajua Biblia kuliko wewe. Ndio maana alimjibu Yesu kwa maandiko. Kwa hiyo na wewe akihitaji akumalize, ana maandiko yake anayoyatumia. Yeye ageuzae sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Mwisho unasema hapa siendelei.